Senator ENOCK WAMBUA kutoka Kitui County ili aweze kututambulisha maseneta wote na azungumze kwa niaba yao. Asante. Karibu.
Nitusenga ila twata twa kila ĩvinda yũnthĩ yonthe ila kwĩ amwe twĩkalanasya matekũthĩny'a hekima na Asa we mwene ndũkamanya. Asa we mwene ndũkamanya. Thangaya nasa mwĩthwe kyeni nũndũ nĩtũkamanya maũndũ onthe.
Familia ya our big brother, our leader, Senator Commissioner Chairman Johnson Muthama, and our colleague, Senator Agnes Kavindu Muthama. Mimi nimesimama hapa mwanzo kwa niaba ya Bunge la Senate ya Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Commissioner Muthama na Senator Kavindu, mwanzo naleta rambirambi zangu mimi kama ENOCK WAMBUA. You are my friends. We have walked this journey of life together for a long, long time. Kwa niaba yangu na niaba ya familia yangu nasema poleni. Kwa niaba ya watu wa kaunti ya Kitui naleta pole zetu kwa familia yenu, na pia naleta salamu na pole za kiongozi wangu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Nilikuwa nawe jana nyumbani na tukakubaliana maneno ya leo. Amesema nikifika pia nipeane salamu na pole zake kwa familia na kwa watu wa Machakos. Niruhusu Commissioner niseme jambo moja alafu nikae. Mimi dunia yangu ikilinganisha na dunia yako Commissioner Muthama, dunia yangu ni kidogo sana, dunia yako kubwa. Na wakati mara kwa mara dunia yangu ikiwa ndogo vile, nikiwa nataka kupata shauri kuhusu maneno fulani, wewe unajua mimi nakuja mpaka nyumbani kwako, tunakaa chini, tunashauriana na tunaendelea na hii maisha. Leo nina hafla mbili huko nyumbani Kitui County, na mimi kama senator wa kaunti ya Kitui nilikuwa nahitajika nikuwe kule, lakini nikasema kwa sababu ya heshima yangu kwako na heshima yangu kwa my sister Senator Kavindu, watu wa Kitui wataningoja. Kitui haihami, because those functions can happen another day, but you are burying your son today and you can only bury your son once. So mimi nimekuja kusimama na nyinyi na kusema poleni sana kwa yale ambayo yamewapata. Sitaongea maneno ya siasa kwa sababu nimeambiwa tusiongee siasa. Na mimi ni mtu mtiifu.
Asante.
Asanteni sana. Bwana asifiwe. Asante. I'll be very brief because nimechelewa kidogo kwa sababu nilikuwa safarini Mombasa, nimetoka hii asubuhi ya leo. Nikipeana pole zangu.